Naam, mambo vipi mtazamaji wa Soka TV, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri na zimekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama ndo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, bonyeza maandishi mekundu ya chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima naweza kukuandalia. Ni issue nzima bwana ya usajili katika vilabu vikongwe nchini Tanzania. Sasa sakata hili hapa imekuwa gumzo kubwa katika klabu ya Simba na Yanga. Sasa huenda katika timu hizi hapa zimekuwa na usajili mkubwa sana kuliko timu zozote hapa nchini Tanzania. Sasa hususa katika klabu ya Simba Sport Club ambao wanataka kufanya mapinduzi na kuweza kukifumua kikosi chao na kuweza kusajili wachezaji wapya. Sasa taarifa ni kwamba Simba Sport Club wameweza kumtambulisha na kutangaza rasmi kuweza kumsajili mchezaji anaitwa ABDUL SOPU. Sasa ifahamike mchezaji huyo hapa amekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii akizungumziwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba. Sasa Simba wameweza kuinasa saini ya mchezaji huyo ikiwa bwana ni kuweza kuboresha wachezaji wake ambao bwana imeweza kuwafumua katika kikosi chao. Imeweza kutangaza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine itaanza kuwatema katika klabu hiyo, lakini hawajaweza kuweka majina yao kwamba ni kina nani, lakini muda sio mrefu wataenda kuweza kuweka bayana majina ya watu hao hapo, lakini moja kwa moja wameshaanza kuweka listi ya wachezaji ambao wanawahitaji katika klabu ya Simba Sport Club ili basi kuweza kuboresha kikosi chao, lakini wale ambao bado wanataka kuwaacha bado hawajaweza kuwaweka wazi. Hii inaonyesha kwamba ni siri nzito ambao wanahofia kuweza kupikuliwa ama kuweza wachezaji wao kuhamia katika timu pinzani. Inazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambapo imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii kwa Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans kuwa wanachukulia na wachezaji. Sasa hii huenda ndio ikawa siri nzito.